Hata mioyo yenu isifadhaike, mjue kwamba Mungu yuko. Mungu ambaye aliumba Kenya hii, ambaye alileta ukombozi wa kwanza wa 63 kupitia umwagikaji damu na wazee kama Dedan Kimathi. Nyinyi watu wa Nyeri mko mstari wa mbele kujisikia kwamba nchi hii munaidai. Kwa hivyo mmoja wenu akidhulumiwa, the whole mountain inadhulumiwa, mlima yote inadhulumiwa. Tulikuja hata wakati ule na ndugu yangu Waititu. Kumbukeni tulikuja na Waititu hapa, sio? Kwa sababu Waititu alikuwa anaongea wazi wazi juu ya Zakayo, akahakikisha hata hatapatiwa nafasi ya kutosha kufanya appeal. Rupani sasa nimemwamurisha wakili Njiru ahakikisha anatetea Waititu kwa mahakama. Wangapi anataka Waititu apelekewe salamu akiwa korokoroni? Kwa sababu hii kesi yenyewe ni kama ile ya Rigathi. Rigathi nataka tumuombee, mimi ni mwanasheria. Kama sheria itafuatiliwa, watapata kwamba Rigathi alitolewa kinyume cha katiba. Na kwa hivyo hata wanaozungumza juu ya 2027, Wakenya wataki kukubali kusubiri 2027 ati huyu bwana Ruto arudi nyumbani. Wanataka arudi saa hii, ama sivyo? Wangapi sema Ruto must go? Ruto must go. Hiyo tutasema na tumaanishi kwamba sisi tutaenda tumtoe na magari, hapana. Wananchi wenyewe wana sababu. Sababu moja ni kama nilisema saa hii, mama mboga kazi yake saa ingine kutengeneza chapati, sio? Sasa Ruto anasema ataleta ati mtambo wa kutengeneza chapo milioni 1. Yaani ndio hata jina akapatiwa ya Kaongo. Sasa yeye mtu ambaye analipa mshahara Kenya hii, nusu yake bahasha ya mshahara, nusu yake inaenda na Ruto na watu yake, kwa sababu ni serikali ya wizi mtupu. Kwa hivyo ndio wananchi wanasema hatuwezi kusubiri mpaka 2027. Mungu atatuokoa. Mungu ataonyesha njia zake. Njia moja ni tarehe 25 mwezi wa Juni, vile watoto wetu walifanya maandamano, wengine wakashikwa, wakawekwa kwa buti ya magari, wengine wakauawa, na hata sasa hivi wengine hatujui wako wapi, lakini kupitia vijana kama huyu Ndegwa Wakili na sisi tukasema tena tena, hakuna mtoto wa Kenya tutaruhusu atekwe nyara na serikali ya Ruto. Tukasema chini ya katiba kipengele cha 37, hata kina mama anajua hiyo Article 37, ni haki yako kufanya maandamano. Kwa hivyo tarehe 25 Juni, wakati vijana waliingia bunge wakamtoa mjumbe wenu anaitwa nani huyu? Wamumbi. Wamumbi alitorokea chini ya tunnel akatoka kwa sababu alishindwa na jukumu la kutetea wananchi wa Kenya. Tarehe 25 Juni ni siku muhimu zaidi, ni kama vile Dedan Kimathi alitetea uhuru wa Kenya, vijana wetu wametetea ukombozi wa nchi yetu kikatiba. Kwa hivyo mimi natangaza itakuwa public holiday. Hiyo itakuwa public holiday. Na kama haitakuwa public holiday, wananchi wenyewe tutatoka tuhakikishe tunafanya maandamano ya amani, kuhakikisha kwamba vijana wetu hatuwezi kamwe kuwauza. Hatuwezi kuingia serikali ambayo juu yake ni damu ya watoto wetu. Ndio sisi tukasema tutakaa na wananchi. Wamepatwa na kichaa. Saa ingine anasema zutana na Ruto. Uongo mtupu. Mimi siwezi kusaliti wananchi wa Kenya. Kumbukeni wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa kwa shingo, na hawa hawa alikuwa amewekwa kisu. Mimi nikajitolea na hawa wanaume wa chama cha ODM Kenya wakati ule, na tukadhibiti serikali ya Kenya. Hata kina Ruto huyo na kina Raila waliingia baadaye wakati Kofi Annan alikuja Kenya, lakini sisi tulikuwa tumedhibiti nchi ya Kenya.
Kwa hivyo vile vile tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nchi itakaa nchi ya kidemokrasia, na nataka wajue kwamba kama kuna katiba, Rigathi ataachiliwa na mahakama, na akiachiliwa na mahakama, ametangaza kwamba tayari ameunda chama. Hicho chama chake kitaungana na chama cha Wiper na chama cha Jubilee ya Uhuru Kenyatta, na tote tutashikana mpaka tuhakikishe Kenya hii. Na sorry, hata Martha Karua juzi ameanzisha chama chake inaitwa People's Liberation Party. Kuna Democratic Action Party ya bwana.
Mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo. Mbara ici mũrona ikĩrũo, aingĩ matiarũire tũkĩrũa, na angĩ matirĩ bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ, twaingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ, nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo, kũrĩa guothe maitho maku marona, nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku, itua manoru na ngamba noru, Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũgakũruta kuo. Eni. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie, kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya, mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya, kana ecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca, agakahũka matũ na maniũrũ, na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ, marahorania ngoro cia mũingĩ, macokania ndundu mwĩrane atĩa, mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo, na mũthũ wa kĩndirũ nĩakuire.
Tukae ngumu. Wangapi wako tayari kukaa ngumu? Tukikaa ngumu tutaokoa uchumi wetu. Hawa kina mama hawa na kina mama mboga, mliambiwa hii serikali ni yenu. Bado nimewapata hapa mkiuza mboga. Si walienda na serikali yao? Kwa hivyo sasa sisi tutahakikisha usawa wa Wakenya wote. Watoto wetu tutahakikisha viwanda vinakuja Karatina, Nyeri, kila mahali ndio watoto wapate ajira. Bila kuwa na viwanda hatuwezi kuhakikisha watoto wetu wanapata angalau kazi, na itakuwa ni urongo mtupu, kwa sababu sasa hivi vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Hawana kazi kabisa, milioni 6. Na sasa anaharibu, hata wanaharibu uhusiano na nchi jirani. Sasa nyinyi wengine mnakuza majani chai. Serikali ya Sudan imesema kwa sababu ya Ruto kuingilia mambo yao kindani kwa kukaribisha kikundi kimoja hapa Nairobi kikaunda serikali kambambe na ile iko kule, wakasema majani yetu, majani chai ya kutoka Kenya wamepiga marufuku. Hiyo ni kusema nafasi za kazi zinazidi kupotea. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni watu wetu wa Karatina, mkiwa wetu, mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Mjue kwamba hatutarudi nyuma, na sisi tutakamatana, tutashikamana. Mimi nataka mjue hata sasa hivi Uhuru mwenyewe anasema Rigathi na Kalonzo songeni mbele. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hatutaki kuacha pengo mahala popote. Wale ambao wamesaliti nchi yao, wakasaliti uchumi wetu. Kumbukeni kitu kimoja. Ruto sasa it's okay. Ama huyu jamaa anataka Wiper. Nipatieni Wiper moja, Wiper. Hiyo Wiper Ndio tuliweka Kibaki akaona mbele. Serikali ilikuwa imechukuliwa na magaidi, akaona mbele. Sasa tunaendelea na kupunguza ufisadi, kufagilia uchafu wote Kenya hii, na hatutarudi nyuma. Watu wa Karatina tuko pamoja nanyi. Asanteni, Mungu awabariki sana. Mungu agorocho.
DJ, DJ, DJ. Naruto bye.